Naam, mtazamaji wangu, natumai mzima popote ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji, aliyekuwa jaji mkuu katika taifa la Kenya Mheshimiwa David Maraga rasmi ameweza kuanzisha safari yake ya urais na kuingia ikulu katika uchaguzi wa mwaka 2027. Mheshimiwa David Maraga leo hii ameweza kufungua website ambayo Wakenya waweze kumchangia pesa ambazo ataweza kuwa akizitumia katika kampeni ila kuhamasisha Gen Z ama wakubwa kwa wadogo kuhusiana na nia yake ya kuongoza Jamhuri ya Kenya. Ameweza kudai ya kwamba maombi ambayo Wakenya wamekuwa wakimtumia kama jumbe katika simu zake na hata maoni ya Wakenya katika post ambazo amekuwa akichapisha, ameweza kukubaliana nao na hivi sasa rasmi yupo tayari kuwania kiti cha urais kwa Wakenya kumpa support ya msaada anaozidi kuomba ili kufanikisha kupiga kampeni zake kwa uchaguzi wa mwaka 2027 dhidi yake Mheshimiwa Rais William Ruto. Sasa mtazamaji wangu, tumeweza kugundua kwamba idadi kubwa ya watazamaji mnaozidi kutazama video zetu katika YouTube channel hii bado hamjaweza kusubscribe. Hivyo basi, ningependa uweze kufanya jambo la ungwana kabisa kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Iwapo utaweza kufanya hivyo, basi moja kwa moja utakuwa umeweza kutusupport kwa wewe kusubscribe, pia uweze kulike. Naam, mtazamaji, hatua hii imeweza kuibua maswali. Sote tunafahamu kwamba Morara Kebaso pia aliweza kufanyia Wakenya jambo sawia na lile analozidi kulifanya Mheshimiwa David Maraga, ila Morara Kebaso yake iliweza kuwa tofauti hadi baadhi ya Wakenya waliweza kumpa afisi, waliweza kumpa nyumba kuzitumia kama afisi, hata wengine waliweza kumpa magari kwa ajili ya kutumia katika usafiri wa kwenda kuexpose miradi iliyoweza kuwa haijaweza kukamilika chini ya serikali ya Kenya Kwanza. Na mwishowe aliweza kuahidi Wakenya ya kwamba ameweza kujiondoa katika kinyang'anyiro cha urais, jambo ambalo Wakenya wengi hasa walioweza kumchangia pesa waliweza kuvunjika moyo. Na je, hivi sasa Mheshimiwa David Maraga ataweza kufanya jambo sawia ama Mheshimiwa David Maraga ataweza kufanikisha alichoweza kukiahidi kwa wananchi wa Kenya waweze kumchangia na ili aweze kufanikiwa kupata pesa za kampeni kwa uchaguzi huo wa mwaka 2027? Mtazamaji, amini usiamini, kwa nia ya kiti cha urais ama kampeni zozote zile, kuna mojawapo ya mahojiano yaliyoweza kufanywa na mwanahabari mashuhuri Alex Mwakideu katika Radio 47 pamoja na mbunge wa Lang'ata ambaye ni Mheshimiwa Jalas. Waliweza kuzungumza kwa upana kuhusiana na kampeni za urais kugharimu zaidi ya takriban bilioni 1.5. Hivyo basi sisi hapa kutokana na safari hii mpya yake Mheshimiwa David Maraga tungemtakia kila laheri. Tuachie maoni yako, subscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.